Iddatul mautuati bishubhatin, EDA YA MWANAMKE ALIYE INGILIWA KWA SHUBHA. Hapo tulipopita, huyu mtu alioa, lakini ndoa kumbe ni fasidi, si sahihi. Sasa hapa tunapoendelea, hajaoa lakini kaingilia, tutaona kama kibahati mbaya. Tumefahamiana vizuri? Iddatul mautuati, EDA YA MWANAMKE ALIYE INGILIWA bishubhatin, kwa shubha, yani kwa njia ya utata. Iddatul mautuati bishubhatin, EDA YA MWANAMKE MWENYE KUINGILIWA KWA SHUBHA. Wa hiya allati, na huyo ni mwanamke ambaye zuffat ila ghairi zawjiha, amefanyiwa harusi na asiyekuwa mumewe. Tumefahamiana eh? Wa hiya allati, na huyo ni mwanamke ambaye zuffat, amefanyiwa harusi ila ghairi zawjiha, na asiyekuwa mumewe. Kivipi? Mnaweza mkatoa mfano? Mwanamke kaingiliwa lakini na asiyekuwa nani? Mumewe. Pengine aliwakilisha huyu, aliwakilisha na akaolewa, na taarifa ikafika kwamba huyu mume atakuja siku fulani. Matokeo yake kaletwa mtu mwingine. Yule mwanamke hamjui mumewe kidhahiri ndo huyu, au pengine kaja usiku. Matokeo yake akaingiliwa, kuja kutahamaki, kumbe siye nani. Ehe. Kwa hiyo hii haitwi ndoa ya, haitwi zina, haitwi ndoa ya zina, kwa maana haitwi ndoa, haitwi ndoa kwa sababu mmoja alikuwa hajui au wote wawili hawajui. Tumefahamiana vizuri hapo? Iddatul mautuati bishubhatin, EDA YA MWANAMKE ALIYE INGILIWA KWA NJIA YA SHUBHA, njia ya utata. Wa hiya allati, na huyo ni mwanamke ambaye zufat, amefanyiwa harusi, yani ndio hiyo ameingiliwa maana yake, eh? Ila ghairi zawjiha, na asiyekuwa mumewe. Walmaujudati, na yule aliyekutikanwa lailan, wakati wa usiku, ala firashihi, juu ya tandiko la mume. Walmaujudati, na yule mwanamke aliyekutikanwa lailan, wakati wa usiku, ala firashihi, juu ya tandiko la mume. Idha daa alishtibaha, atakapodaia kudanganyisha kwamba yeye hakujua kwamba yule sio nani mkewe. Na hili linawezekana. Kuna mji mmoja si utaji, lakini ndio upo hapa Unguja. Ukienda kuoa huko mke, basi kama ana ndugu yake, ndugu yake na yeye atataka ajifanye ndiyo mkeo. Tumefahamiana eh? Hili si la kusimuliwa na mtu mbali, kwamba kuna mtu kanisimamisha saa kanambia nimeoa mahali fulani, lakini kuna matatizo. Kila ninapoenda wakati wa mchana namkutia ndugu wa mke wangu ndo kalala juu ya kitanda changu, na mke wangu anajua kwamba mimi kwa ninakotoka lazima nipumzike mchana huo. Tumefahamiana? Je, ije iwe ni usiku, umeme wenyewe mara ndio umeme wetu ndio hivyo unazima, anamkutia mwanamke kafanana na nani? Mkewe, na yule mwanamke pengine ndo, na ukiona hivyo ndo sio mwari, kajitega kabisa, sinaweza kuwa liwalo. Basi ndio hivyo. Mkitaka kujua ni wapi huko, mnaweza kuja kuniuliza halafu, lakini hivi sasa hatusemi. Anasema hiyo ndio kawaida ya huko. Kama wale wanawake inakuwa hawana wivu, au kama wenyewe kama ni huruma na ndugu yake aonje nani? Mume. Ndio labda huruma. Nikamuuliza si matokezo yetu, anasema ni kawaida, kwa sababu mara nyingine Mke wangu anakosha vyombo na yupo anajua ndugu yake yuko ndani, sasa kakusudia nini? Na mara nyingine kaondoka ndugu yake anakolala kuko, lakini mimi maana ni mtu hakai kwenye mji ule, akija anamkutia ndugu yake kalala, tena kalala kimitego, sio kulala kwamba usingizi wa kuamsha. Tumefahamiana? Sasa tujalie mtu kama huyu kaingia kwenye mtego huu bila kukusudia, kaingia usiku, taa hakuna au umeme nini umezima kwa sababu ya kuzimwa kwao, au pesa hamna. Tumefahamiana? Si anaweza kufanya lolote lile ghafla. Sasa hiyo inakuwa ndiyo shubha. Walmawjudati, na mwanamke aliyepatikana lailan, wakati wa usiku kwamba aghlabu taa zinaweza kuzimwa, na Mtume ndio amekataza kwamba mkilala msiache moto. Sisi wengine tukilala lazima tulale na nini? Na taa. Walmaujudati, na yule mwenye kupatikanwa, yani kukutikanwa lailan, wakati wa usiku, ala firashihi, juu ya tandiko la mume, idha daa alishtibaha, atakapodaia mume kudanganyisha kwamba hakujua kwamba yule siyo mkewe. Kaiddatil mutallaqati, mwanamke huyu atakaeda kama eda ya mwanamke aliyeachwa, bitifaqil fuqahai, kwa itifaqi ya wanafiqhi wote, apate tahara ngapi? Tatu. Tumefahamiana? Na kama hahaidhiki apate miezi mingapi? Mitatu. Na kama ndo hivyo ana mimba, basi ndo kwa kuzaa mimba yake. Tumefahamiana? Litaarufi, kwa ajili ya kujua, ala baraati rahimi, juu ya kutakasika kwa lile fuko la uzazi. Walihuquqi nasabi, na kwa ajili ya haki ya nini? Nasabu. Kuichanganya nasabu ni tatizo. Tumesema kwamba imethibiti hadithi, mwanamke yoyote atakayeingiza nasabu sio kwenye nasabu ya mumewe haendi kuingia ndani ya pepo yake Mungu. Tumefahamiana? Ni kosa kubwa. Mtoto wa mtu kahangaika mpaka akampata, alafu mwanamke anakwenda kuipeleka nasabu kwengine, au kenda kaokota huko alafu anamletea huyu. Ni tendo baya sana. Tumefahamiana? Litaarufi, kwa ajili ya kutambua kwamba eda yake itakuwa ni kama ile mwanamke aliyeachwa. Litaarufi, kwa ajili ya kutambua, ala baraati rahimi, juu ya kutakasika kwa fuko lake la uzazi, yani tumbo lile. Walihuquqi nasabi, na kwa ajili ya haki ya nasabu, fihi, ndani ya ndoa ile. Tumefahamiana? Kalwatii fi nikahi sahihi, kama ulivyo uingilio katika ndoa iliyokuwa ni sahihi, nasabu huwa haina utata. Kwa hiyo imeingia kuingiliwa kwa uingilio uliokuwa ni kiwa makosa, basi kwanza mwanamke akae kusubiri tahara tatu ili kuhakiki hakuna mimba. Tumefahamiana? Iddatul mawtu'ati bishubhatin, eda ya mwanamke aliyeingiliwa kwa njia ya utata, yani njia ya shubha inatatanisha. Iddatul mawtu'ati, eda ya mwanamke aliyeingiliwa bishubhatin, kwa njia ya shubha. Wa hiya allati, na huyo ni mwanamke ambaye zufat, alifanyiwa harusi, kwa maana aliingiliwa, ala ghairi zawjiha, na asiyekuwa mumewe. Walmaujudati, na yule aliyepatikana, ni aliyekutikanwa, lailan, wakati wa usiku, ala firashihi, juu ya kitanda chake mume, yani juu ya kitandiko lake mume. Idha daa al-ishtibaha, atakapodaia mume kuchanganyikiwa, ni kudanganyisha kwamba hakujua. Atakaeda huyu kaiddatil mutallaqati, kama eda ya mwanamke aliyeachwa, bitifaqi alfuqahai, kwa makubaliano ya wanafiqhi wote. Malengo ni nini? Litaarufi, kwa ajili ya kutambua, ala baraati rahimi, juu ya kutakasika kwa lile tumbo, yani fuko la uzazi, walihuquqi nasabi fihi, Na kwa haki ya nasabu ndani yake, kalwatii fi nikahi sahihi, kama ile kuingilia mume katika ndoa iliyo sahihi, pale inathibiti nasabu, eh? Tumefahamiana. Sasa kwa vile uingilio sio sahihi, patahitaji uhakiki. Kalwatii, kama ilivyo katika kuingilia fi nikahi sahihi, katika ndoa sahihi, yani kunathibitisha nasabu. Kwa hiyo kuingilia kwenye njia ya shubha kuna utata. Tumefahamiana, eh? Kwa hiyo kwanza pahakikiwe. Tutakuja kuona mtoto atakuwa ni wanani kama imethibiti kupatikana kwa mimba. Sasa wa in wutiati zawjatu, atakapoingiliwa mke, wa in wutiati almuzawwajatu, atakapoingiliwa mwanamke aliyeolewa, wa in wutiati almuzawwajatu, atakapoingiliwa mwanamke aliyeolewa, bishubhatin, kwa njia ya shubha, lam yahilla lizaujiha, hapata halalika kwa mumewe, watiuha, kumwingilia huyo, kabla nqilai iddatiha, kabla ya kumalizika. Kwa nini? Itabidi ujizuie kwanza kisheria, utapata thawabu, ingawa ndio itakuwa inaumiza. Tumefahamiana? Lam yahilla lizaujiha, haitahalalika kwa mumewe, watiuha, kumwingilia mwanamke huyo, kabla nqilai iddatiha, kabla ya kumalizika kwa ida yake. Kai la yafdhiya ila ikhtilati almiyahi, ili isije ikapelekea kuchanganyika maji, kwamba kumwingilia pale pale haitakikani maji ya manii yale, washtibahi alansabi, na kuwa na shubuha nini nasabu. Kai la yafdhiya ila ikhtilati almiyahi, ili isije ikapelekea kuchanganyika maji. Tumefahamiana. Washtibahi alansabi, na kuchanganyika kwa nini? Kwa nasabu. Lakini kwa vile ni mkewe, walahu listimtau, anaruhusika yeye kustarehe naye, minha, mwanamke yule, fima duna alfarji, kwa pasipokuwa kwenye uchi, liannaha zaujatun, kwani hakika huyo ni mke, haruma watiuha, aliyeharamika kumwingilia huyo, liaridhin, kwa kilichotokea, kwa matokeo, liaridhin, kwa kitu chenye kutokea, mukhtasin, chenye kuhusishwa, bilfarji, kwa ule uchi. Tumefahamiana, eh? Kwa vile kuchanganyika kwa maji ya manii baina ya yule aliyeingilia kwa shubha na huyu, njia ndiyo ile ile, kwa hiyo njia ile asiguse, lakini anaruhusika kufaidika na sehemu nyingine zilizobakia. Pagumu hapo, mnasema? Kwanza panaumiza kwa kila upande. Kwanza ndo na wewe mume kama utakuwa umekaa eda, hali ya kuwa eda ni ya mwanamke, tumefahamiana. Na ikija ikipatikana mtoto kwa ungilio ule, ndo tutaambiwa, tumefahamiana. Lakini sasa ndo hivyo, kwa sababu mara nyingine mwanamume hata mkewe iwekeshaingiliwa, basi moyo wake unamtaka tu. Tumefahamiana. Mimi siwezi, lakini wengine wanaweza. Tumefahamiana. Mungu atulinde lisije likatokea. Sasa fa ubiha alistimta'u, kwa vile ni mkewe yule, kumeharamika tu ile yale maingilio kwa sababu ya kile chenye kutokea ambacho kimehusishwa kwenye nini? Kwenye uchi, ndo kaingiliwa. Kwa hiyo na yeye kwanza asipite njia ile. Kwa hiyo fa ubiha alistimta'u, imehalalishwa kustarehe, minha, na mwanamke huyo, bima dunahu, kwa palipo chini ya huo uchi, kalhaidhi, kama mwanamke mwenye haidhi. Mwanamke mwenye haidhi kilichoharamishwa ni kumwingilia. Tumefahamiana, eh? Lakini kwa vile kuingilia linaweza likaandamana na kugusa, kwa hiyo na ile kumgusa sehemu za damu, lakini kwenye magoti kuendea chini ni ruhusa. Tumefahamiana.
Kwenye kitovu kuendea juu, fanya uliwezalo, ni ruhusa. Kwa hiyo na yeye hukumu yake itakuwa ni hiyo. Wala yajibu, wala silazim alaiha, juu ya mwanamke huyo aliyeingiliwa kwa shubha, iddatu wafatin, kukaa eda ya kufiliwa. Aidan vile vile yule aliyemwingilia kwa shubha muda wa kuwa yumo ndani ya eda pale akafa, au sio? Akafa yule, basi wala yajibu alaiha, wala hailazim juu ya mwanamke huyo iddatu wafatin, kukaa eda ya kufiliwa. Aidan vile vile biittifaqi alfuqahai, kwa makubaliano ya wanafiqhi wote. Kalmankuhati nikahan fasida, kama yule mwenye kuolewa kwa ndoa iliyoharibika, mujma'an ala fasadihi, ambayo imekubaliwa na wanazuoni wote juu ya kuharibika kwake, kama tulivyoona hapo nyuma. Hapo tutaweka haya masuala tunayosoma haya usije ukahadaika kwa kijitabu hiki, unaweza ukakitia mfukoni ukakikunja. Haya ni masuala makubwa, tulikochukua ni kikubwa, kwa sababu lazima tuyajue. Kwa hiyo yanahitajika mkarara wa nguvu. Tumefahamiana. Sambamba na huo mlango ulio mbele huo, tadakhulu aladadi, kuingiliana kwa eda. Kuingiliana kwa nini eda? Mwanamke anaweza kukaa eda mbili au tatu, ndo kama hiyo eda haijamalizika akaolewa wapi? Kwengine. Sikuziniwa, tunazungumza kaolewa kwengine, halafu ikaja kajulikana huyo mwanamke hajamaliza eda. Tumefahamiana. Itabidi kwanza kule kukatikane, utakujaona akaeda ya kwanza, halafu aje eda ya ungilio ule wa ndoa iliyo nini, iliyoharibika, na hutokezea mara nyingine na kule bado akaolewa kwengine. Kesi hizi huwa tushapata kwamba mwanamke ana eda kama tatu. Sasa hapa pana maswali makubwa ya kitaalamu, tutakuja kuelezwa zile eda, je, zote za mtu mmoja, na kama ni zote zinatofautiana au zimetofautiana kwa yule yule mtu mmoja, au kuna mtu mwingine kaingia kuja kusababisha eda. Inshallah tutakuja pewa hukumu zake hapo mbele. Umefahamiana eh? Kwa hiyo kwa leo hii tutaweka hapa, lakini ndo nasisitiza mkakariri vizuri, sababu ni muhtasari wa milango mikubwa. Mbele huko inshallah tutakuja kuchukua vitabu sasa vya wale watu wakubwa, baada ya kuwa sasa tushakuwa na uelewa kidogo wa kufumbua fumbua macho. Tungelikwenda moja kwa moja huko ndio ingelikuwa vigumu kupata fikra haraka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Haya sasa.